Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, miaka 30 ya mkataba wa haki za mtoto, bado haki zao za msingi zinasiginwa. Nchini DR Congo, madaktari wastaajabu mtoto kuzaliwa bila Ebola ingawa mama yake aliyekuwa ameambukizwa virusi vya ugonjwa huo. Na mashinani basi hii leo tunakwenda nchini Kenya kukutana na kijana mfugaji wa sungura ambaye amefunguka. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu hii leo Januari 14 mwaka 2019. Karibu basi na tuanze habari zetu. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema licha ya mafanikio yaliyopatikana katika kutekeleza mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto duniani CRC, bado haki zao za msingi zinasiginwa. Bi Bachelet amesema hayo hii leo huko Geneva, Uswisi, wakati akifungua mkutano wa 80 wa kamati ya mkataba huo wa haki za mtoto, wakati huu ambapo unatimiza miaka 30 tangu kupitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mkataba huo basi unataja haki kuu nne za msingi za mtoto ambazo ni kuishi, kuendelezwa, kushirikishwa na kulindwa, ambapo Bi Bachelet amesema
Virtually every state party has passed
Takriban kila nchi mwanachama wa mkataba imepitisha sheria za kulinda haki za mtoto na kuweka mipango ya kusongesha haki hizo ambazo si tu zinamnufaisha mtoto bali pia jamii nzima. Mipango ya elimu, lishe, huduma za afya imekuwa na manufaa makubwa duniani kote.
nutrition and healthcare have had tremendous positive impact on children across the world.
hata hivyo, amesema bado watoto wanakabiliwa na madhila. Mathalan, amesema mwaka 2012 pekee zaidi ya watoto milioni 5.5 walikuwa manusura wa utumikishwaji kazini. Mamilioni ya watoto wa kike waliozwa mapema na kupata watoto wangali watoto, na ni vigumu kupata takwimu, amesema, halisi za watoto waliotumikishwa na vikundi vilivyojihami kwenye mizozo. Kamishna mkuu huyo wa haki za binadamu amesema katika mazingira kama hayo, ndoto na matarajio ya watoto hao yanatumbukia nyongo. Kwa hivyo amesema
This year's 30th anniversary is an important opportunity to advocate greater emphasis on the convention principles and goals.
Maadhimisho ya mwaka huu ya miaka 30 ya CRC ni fursa muhimu ya kuchechemua umuhimu wa misingi ya mkataba huo na malengo yake.
And I'm glad to join UNICEF in calling for a high-level plenary at the 74th session of General Assembly in September, as well as we are trying to work also, which is only in process, do sort of a virtual summit that we would try to use digital technology to connect national events around the world.
Nafurahi kuungana na UNICEF kuitisha mjadala wa wazi wakati wa mkutano wa 74 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa mwezi Septemba na mkutano mwingine mwezi Novemba ambao utatumia teknolojia kuunganisha matukio yote ya kimataifa duniani kote.
nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, madaktari wamestaajabu baada ya mjamzito mmoja aliyepona ugonjwa wa Ebola kujifungua mtoto salama bila kuwa ameambukizwa virusi hivyo vya Ebola. Taarifa kamili na Arnold Kayanda.
Mjini Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, kituo cha mlipuko wa Ebola, tupo katika moja ya vituo vya kutibu wagonjwa. Anaonekana Josephine Ekoli akiwa amembeba mwanaye mchanga, ana umri wa siku 5 tu, amepatiwa jina Silvana. Josephine akiwa na tabasamu kwenye kituo hiki kinachosaidiwa na shirika la afya ulimwenguni WHO tangu mwezi uliopita, anasema
Uchunge tu, mimi nachunga, mimi nazala na Mungu nanifungula mzuri. Mimi nashukuru Mungu sana juu mimi nazala mzuri na mimi mwenyewe nimepona na mtoto natoka bila magonjwa. Mimi nashukuru kwa kazi nyinyi mko nafanya. Ba mama basi kwa naogopa bakakufa ile magonjwa bakuye, mu nafanya kazi ya mzuri. Hopitale ei iko hopitale sato na hopitale ingine.
kiwango cha kupona kwa wajawazito wenye Ebola pamoja na watoto wao kwa kawaida ni cha chini, na kituo hiki kimekuwa kinafuatilia kwa muda manusura wa Ebola ambao wamebeba ujauzito, anasema Dr. Susan McClellan anayehusika na usimamizi wa wagonjwa. WHO inasema kwa kawaida watoto wanaozaliwa na mama wenye Ebola mara nyingi huzaliwa tayari wameambukizwa ugonjwa huo na mara nyingi hufariki dunia. Hata hivyo, katika mlipuko huko Beni, kutokana na malezi kwa watoto wachanga, idadi kubwa wamepona, na wanasema Silvana ni mtoto wa kwanza kuzaliwa na manusura wa Ebola bila kuwa ameambukizwa kirusi hicho. Dr. Junior Ikomo kutoka taasisi ya Alima ambayo ndiyo inasimamia kituo hiki anasema
Nous avions prélevé que chez le nouveau-né, nous avons prélevé chez le
Tulichunguza damu ya mtoto, Tukachukua sampuli kutoka kwa mama mzazi na pia tukapima majimaji ya mfuko wa uzazi, tukihofu pengine kuna virusi. Baada ya uchunguzi wa kina, majibu yalionyesha hakuna virusi. Hii ndiyo sababu hata sisi wenyewe tunastajabu na kushangaa kwa mtazamo wa kisayansi.
Point scientifique.
Na punde basi ni mashinani, na leo tunakwenda nchini Kenya, hususan katika kaunti ya Embu kukutana na kijana Peter Kagereki Safari, mfugaji wa sungura. Usiende mbali. Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN kutoka makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi. Nakumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya habari za kina zaidi, na tunasonga mbele. Theluji kali na upepo uliokumba kambi za wakimbizi wa Syria walioko huko nchini Lebanon sasa vimesababisha shule kufungwa, huku Umoja wa Mataifa ukihaa kuwapatia wakimbizi mahitaji muhimu ya kukabiliana na hali ya baridi kali. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Ni katika kambi ya Makhari Al-Ka nchini Lebanon ambayo inahifadhi wakimbizi wa Syria ambako baridi kali imesababisha mahitaji kuongezeka, na hivyo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasambaza vifaa vya kukabiliana na baridi kali. Kupitia video ya Umoja wa Mataifa, wakimbizi wanaonekana wamepanga foleni wakisubiri mgao kutoka kwa UNICEF. Makazi ya muda ambako wakimbizi wanaishi yaliathiriwa na mvua kali ambako takriban watu 11,300 wameathirika, nusu yao wakiwa ni watoto. Baada ya kupokea mgao huo ni tabasamu huku watoto wakicheza nje kwenye mvua. Mafuriko yameghubika makazi yao na watoto ambao sasa hawaendi shule wanalazimika kutumia mifagio kusukuma maji ili wapate pahala pa kucheza. Hali ikiwa hivi, UNICEF nayo inajiandaa kukabiliana na kimbunga kingine kinachotarajiwa kupiga Lebanon katika siku chache zijazo.
Na sasa basi umewadia wakati wa mashinani, na leo tunakutana na kijana Peter Kagereki Safari, mfugaji wa sungura katika kaunti ya Embu nchini Kenya, akieleza changamoto za kufanya biashara ya kilimo kupitia mitandao.
Ile changamoto kubwa sana sasa hivi ni kwamba si vijana wengi wako katika biashara ya kulima, na wale watu tunaolenga ni watu wenye ni wazee tuseme, ambao wanajihusisha na kilimo biashara. Sasa unapata ya kwamba wale my target ama wale watu ambao na kisia wakuwe wateja wangu hawamo katika mtandao, ilhali vijana ambao tungeweza kukuza hii kazi nao wako na mambo zingine ambazo wanajihusisha nazo kama uvumi, kama kujifurahisha tu kwenye mitandao. Watu ambao wako miaka 50 kwenda juu ambao wanajihusisha sana sana na kilimo hawako katika mitandao ya kijamii.
Naam, basi kwa maoni yao kutoka kwake Peter Kagereki Safari kutoka Kenya, ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena basi wakati mwingine kwa habari zaidi. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari mbalimbali, na pia basi subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.